Allah.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Ndugu zangu Waislamu, wapenzi watazamaji wa UKC TV, tuko hapa tumemaliza kusali swala Idi al-Fitri. Nipo na shekhe hapa, Shekhe Chuma ambaye amesalisha swala ya Idi siku hii ya leo hapa maeneo ya External Ubungo. Tunajaribu kuzungumza naye tuweze kupata salamu na nasaha nzuri baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya siku hii ya Idi al-Fitri. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Namshukuru Allah, alhamdulillah rabbil alamin. Naam.
Ya, naona Idi imeisha na tumemaliza kusali swala ya Idi. Una nasaha gani ambazo unaweza kuwapa ndugu Waislamu, nasaha chache ulizonazo baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya siku hii ya Idi al-Fitr?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalam la rasulillah ashraful anbiya wal mursalin. Naam, ndugu yangu katika imani, kama ulivyoniuliza swali hilo, na mimi ningependa kutoa nasaha zangu katika kuzielekeza kwetu sisi waumini, kama nilivyozungumza kwamba tujitahidi katika hii miezi ijayo baada ya Ramadhani, kwamba maisha ya ibada yanaendelea. Yaani kuwepo kwa Ramadhani si kwa maana kwamba ibada imeishia katika Ramadhani au labda Allah azza jalla tabaraka taala anapatikana katika Ramadhani, bali hapana. Allahu azza jalla tabaraka taala aliuchagua mwezi wa Ramadhani ni kama mwezi ambao wenye ofa, wenye bonus, ambao kwamba watu wakifanya khairat watalipwa zaidi ya mara mbili na mpaka Allah anapojua hesabu yake. Lakini sio hivyo tu, ile katika kafara dhunubi, waja wa Allah kupata kusamehewa madhambi. Kwa ule ametoa mwezi special kwa kitu kama hicho. Lakini sasa kinachotakiwa sisi ni kutumia ile fursa kama kufanya zile ibadati, qiyamu leili, tarawih na vitu vya sampuli kama hivyo, masuala ya mfaki kutoa. Lakini sasa end of the day, mwisho wa siku nitakiwa vipi kwamba baada ya Ramadhani tuendeleze yale. Baada ya Ramadhani tuendeleze yale, na wala tusiwe katika yule mwanamke ambaye Allahu azza jalla tabaraka taala kamtolea mfano katika Qur'ani kwamba wala takunu, kwamba sisi tusiwe kallati nakhadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, tusiwe kama yule mwanamke ambaye kwamba alitumia nguvu sana katika kusuka ukili wake, mkeka wake, lakini mwisho wa siku baada ya kumaliza kusuka vizuri, lakini mwisho wa siku akafanyaje? Akaubomoa. Kwa hiyo sio kwamba sisi katika Ramadhani tumefanya ibadati, tumefanya vizuri, Allah akatukubalia na akatusamea madhambi yake, kama alivyosema man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, au man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, au man qama lailatal qadr fi shahr ramadhani imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kwa hiyo yote tumepata kusamehewa madhambi, na sisi tunamwomba Allah azza jalla tabaraka taala, Allahu tabaraka taala ajalie kuwa katika hao waliosamehewa madhambi. Sasa tusiharibu haya baada ya kuondoka mwezi wa Ramadhani.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ndio Sheikh Chuma hapa wa msikiti External Ubungo jijini Dar es Salaam, ambaye ndio ametusalisha swala ya Idi siku hii ya leo, na hizi ni nasaha zake chache alizokuwa akiwahusia Waislamu baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikiripoti kutoka hapa Ubungo External jijini Dar es Salaam, Dragon Kaizum, UKC TV. Asante sana Sheikh.
Jazakallah khair.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.